Kwingineko, maafisa wa tume ya kupambana na ufisadi EACC wamefanya msako katika majumba ya spika wa Kisumu Onyango Oloo kuhusiana na tuhuma za kupotea kwa takriban shilingi bilioni 1 katika ujenzi wa jumba la maduka ya Lake Basin. Oloo anadaiwa kutumia mamlaka vibaya na kutia sahihi katika stakabadhi za ujenzi wa jumba hilo lililosababisha fedha kupotea mwaka 2015 alipokuwa mwenyekiti wa halmashauri hiyo. Raia wengine watatu waliokuwa mamlakani wakati huo pia wanapigiwa darubini na tume hiyo na wanatarajiwa kuwasilisha taarifa zao katika ofisi za EACC mjini Kisumu. Oloo aidha alisema kuwa yupo tayari kuwasilisha stakabadhi zozote watakazohitaji makachero ili kufanikisha uchunguzi.
They are going to investigate. If we are to be arraigned in court, we will go to court. If they feel some of us could be witnesses, the decision is theirs. If they feel they want to let it go, there was no case, the decision is theirs. But all I'm saying, all men and women of goodwill who are mentioned in corruption, we must come out so that this country can be purged to start afresh on a clean slate.